Kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu. Tuna kuabudu Bwana, tunakuabudu.
Asante Mungu wetu. Asante Yesu.
Tunanyenyekea mbele zako Yesu, tunanyenyekea, tunanyenyekea Bwana Yesu, tunanyenyekea.
Kuinuliwa, kuabudiwa, kupewa sifa na viumbe vyote. Ndio maana Daudi akasema, na kila mwenye pumzi na amsifu Yesu. Tunakusifu katika majira haya, tunakusifu na kukuabudu kwa sababu wastahili wewe, wastahili wewe kuheshimiwa na kunyenyekewa na viumbe vyote. Yesu, wewe wastahili sifa zote, wastahili kupokea sifa za midomo yetu. Ni wewe mlinzi wetu, ni wewe mlinzi wa Israeli, ni wewe kimbilio letu, ni wewe kimbilio la vizazi vyote. Tukushukuru Baba, tunasema asante. Tunakushukuru kwa afya, tunakushukuru kwa uzima, tunakushukuru kwa kutuweka katika imani ya kukujua wewe Mungu, kwa sababu wasiokujua wamepotea, kwa sababu wasiokuamini wamekufa mbele zako. Yesu, ni neema pekee uliotupa kujua jina lako, kujua makuu yako, kujua jinsi unavyotenda na watu wako, nasi tukakuamini, tukalitegemea jina lako. Asante Yesu kwa neema ya wokovu. Asante Yesu kwa neema ya uponyaji wa nafsi zetu. Oh Yesu, ni wewe peke yako uliotufia pale Kalvari kwa sababu ya dhambi zetu. Tunasema asante, tunalisifu jina lako na kulitukuza daima milele na milele. Ni wewe peke yako twastahili kuinulia mahitaji yetu. Basi kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, uwatamie kila mmoja wetu na kututia nguvu na kujibu hata haja ya mioyo yetu, japo hatujayasema kwa vinywa vyetu. Wewe neno lako linatuagiza kwamba kabla hatujaomba, wewe unajua kile ambacho tunataka kuomba. Hivyo basi hatuna haja tena kuomba kwa mahitaji ya mwili, maana neema yako hatutosha. Uhimidiwe na kushukuriwa daima milele yote. Upokee sifa na shukrani za midomo yetu kwenye kiti chako cha enzi. Asante Yesu, kwa sababu wewe waenea na wewe ni Mungu. Katika haya tunayaomba, tunaomba sifa zako zionekane katika maisha yetu ya mwili kama ya roho. Kwa jina la Yesu tuomba tukishukuru. Amen.
Msingi wa wokovu wetu ulianzishwa msalabani, chanzo cha maisha yetu kilianzishwa msalabani, msingi wa wokovu wetu ulianzishwa msalabani, chanzo cha maisha yetu kilianzishwa.
Mbele zako asubuhi ya leo Yesu Kristo, basi tunainua matoleo haya katika vitanga vya mikono yako. Bariki sadaka hii Bwana, bariki yule ambaye amenyosha wa kutolea, bariki na yule ambaye amekosa, bariki sadaka ambayo kazi itakayoifanya Bwana, bariki wote ambao wamegusa mifuko yao, kubali kuwazidishia mahali ambapo wametoa wamepungukiwa, kubali kuwasaidia Yesu Kristo na kuwabariki. Bariki kazi ya mikono yao, wapatie nguvu ya kwenda kushoto kulia, kwenda kurudi kwa amani na salama. Bariki kazi ambayo sadaka ambayo itakayoifanya Bwana ibarikiwe na wewe. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu.
Alifadhaika sana moyoni mwake, namna gani malaika akamwambia wewe
Mariamu akamwambia malaika, takuwaje neno hili maana simjui mume. Mariamu akamwambia malaika, takuwaje neno hili maana simjui mume.
Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu
Asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunafika wakati nzuri wa kulitafakari neno la Mungu. Nataka nionye kanisa kwa kitu kimoja, ni kwamba mtu ambaye hali vizuri akipangiwa chakula, yule ambaye anakuwa anachagua chakula, baadhi ya chakula wanamhitaji mkiswahili. Yule mtu ambaye hakulake vizuri, ina maana anakula kama vile kwa kuchagua chagua baadhi ya chakula. Pamoja wanasema ni mtu wa utapia mlo wake. Kwa hiyo neno la Mungu ndicho chakula cha kiroho, na mtu yeyote ambaye hataki kufundishwa neno la Mungu, ukimtazama tu kwa mtazamo wa nje, madhaifu yanaonekana tu wazi. Yuko na bwakia kiroho, ana utapia mlo. Watu wengi wengine wanasikiaka mahubiri ni hivyo tu, na ni watumishi, na wengine hawajasinzia, watalala. Na maana mhubiri anahubiri, anaanza mwanzo mpaka mwisho, yeye analala. Huyo naye tumuite nani? Kuna mwimbaji mmoja anaimba mahubiri anafika, wengi watalala. Usingizi ni usingizi gani huo wa mapepo? Kwa sababu kama usingizi unakuja wakati wa kula, si utakufa na njaa? Sasa unasinzia wakati wa neno. Bwana atuhurumie sana. Lakini pia nina swali sasa. Swali langu liko hivi: katika miujiza yote unayojua wewe, ambayo umekwisha kuiona kwa macho na ambayo umekwisha kusikia kwa masikio yako, ni muujiza upi ambao ni mkuu mbele za Mungu? Kuna mtu anajibu? Tulishafundisha sana hapa mafundisho ya kila. Kuna mtu atajaribu? Au nirudie swali? Swali liko hivi: katika miujiza yote ambayo ulishawahi kushuhudia, unaona kwa macho yako, fulani ametendewa muujiza, na mingine ukasikia kwa masikio yako, katika hiyo miujiza yote ambayo ulishawahi kuona, ni muujiza upi ulio mkubwa sana mbele za Mungu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku moja tulikuwa kwenye maombi kwenye kijiji cha Ashtrua. Mama mmoja alishuhudia kwamba, nilisikia, sio kwamba mimi nilikuwa nimeishi hiyo. Alishuhudia kwamba yeye wakati huwa vita waliwahi kuvamiwa ndani ya maji, wanakuja huku Tanzania, na walipovamiwa watu walianza kujitupa ndani ya maji ili kwamba wasiuliwe na risasi. Na yeye na mtoto wake akiwa amemfunga mgongoni alijitupa ndani ya maji, akakaa chini ya maji muda wa siku 3, hali hanywi na hapumui kwa hali ya kawaida, kwa sababu mwanadamu hawezi kupumua kule chini, si kweli? Lakini wakati watu wanakuja wanaokota mamaiti, walimkuta akiwa hai yeye na mtoto wake. Hiyo ilikuwa ni muujiza ambao mimi sijawahi kusikia au sijawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna jibu lingine? Kuna mtu mwingine anajibu? Muujiza ulio mkuu ni muujiza upi? Ulio mbele za Mungu, muujiza mkuu sana ambao ukifanyika Mungu anasema huo ni muujiza. Edimo.
Haleluya.
Amen.
Mi naona muujiza ulio mkuu mbele ya Mungu ni kuokoka.
Ubarikiwe. Njoo nitakupa $10. Ubarikiwe sana. Muujiza ulio mkubwa sana kuliko yote mbele za Mungu ni kuokoka. Haleluya. Ndio maana Yesu aliacha uungu mbinguni akaja duniani, sio kuponya wagonjwa, sio kuombea watu, sio kutabiri, bali ni kuokoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Soma Luka sura ya 15 mstari wa 10. Luka 15:10 inasema kuna furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo muujiza wa kuokoa mtu, mtu yuko dhambini unamuokoa, unamleta kanisani, ndio muujiza ulio mkubwa kuliko kuombea maiti na kusimama. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu liko zaidi ya huduma zote tunazozifanya, kwa sababu ndio inaleta muujiza ulio mkuu mpaka Mungu anashangaa mbinguni. Haleluya sana. Ubarikiwe sana. Nitakupa zawadi ya $10. Naamini tuna swali ambalo lililala kiporo kabisa last week. Tunaikumbuka? Sijui kama mtu wa swali yuko hapa. Unaikumbuka swali yako? Ilikuwaje?
Swali niliuliza kuhusiana na Yohana Mbatizaji, ikiwa yeye ndiye mwandishi wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu hilo swali ambalo ameliuliza kuhusu ikiwa Yohana Mbatizaji ndiye aliyeandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Haleluya. Jibu ni hapana. Yohana Mbatizaji sio aliyeandika Ufunuo wa Yohana. Aliyeandika Ufunuo wa Yohana, nina nukuu wanaelimu, hili lina utata sana. Kila mwalimu anafundisha kivyake, na wanaotoa majibu hawatoe majibu ambayo yako direct, wanakisia. Kuna baadhi wanasema aliyeandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni mwanafunzi wa Yohana, ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Lakini pia kwenye vitabu vingi vya kihistoria kama nilivyosoma vinashuhudia kusema ya kwamba aliyeandika Ufunuo wa Yohana ni Mtume Yohana. Haleluya. Na kwa sababu ni swali, naomba munisikilize, nitaenda haraka, nitasoma, sina muda wa kukaa sana. Kwanza tujue tofauti, kama nilivyosema, Mayohana ambao wametajwa ndani ya Agano Jipya ni wengi, ni wengi. Kwa haraka nimepata wa Yohana watano ambao wametajwa ndani ya Agano Jipya. Hivyo nitasoma na baadaye mtakwenda mnanisikiliza, na pia hii PDF nitaituma kwa WhatsApp group ili ukifika kama utaprint una print, itakusaidia. Ili kupata jibu sahihi kuhusu uandishi wa mwandishi wa vitabu hivi: A, Injili ya Yohana, nyaraka tatu za Yohana, Ufunuo wa Yohana. Kwanza tujue original yao ikiwa ni wangapi na walizaliwaje. Swali, kuna wanaume wangapi waliotajwa na ndani ya Biblia walioitwa Yohana katika Biblia? Jibu, kibibilia ndani ya kitabu cha Agano Jipya inataja wanaume watano walioitwa Yohana. Yohana wa kwanza, aidha namba 1, Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ndiye mtoto wa kuhani Zakaria, mama yake Elizabeti. Yohana Mbatizaji, baba yake mzazi ni Zakaria na mama yake mzazi ni Elizabeth. Tuko pamoja? Hilo limeandikwa kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 4. Luka mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 57 hadi 60.
Utapata habari za Yohana Mbatizaji pamoja na wazazi wake. Yohana wa pili anaitwa Yohana baba wa Mtume Petro. Yohana baba wa Mtume Petro. Hiyo nayo imetajwa kwenye Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 42. Yohana sura ya kwanza mstari wa 42. Yohana wa tatu ni Mtume Yohana. Huyu Mtume Yohana anaitwa mwana wa Zebedayo. Yohana mtume yule ambaye ameandika Injili ya Yohana ni mtoto wa Zebedayo. Si mnaanza kuona tofauti eh? Kuna Yohana yule ambaye alipata ufunuo, yule Yohana Mbatizaji anaitwa mwana wa Zekaria na Elizabeth. Na Yohana mtume tunapata hapa ni mtoto wa Zebedayo. Tofauti tayari kupitia wazazi. Tunaenda Yohana wa nne ambaye pia aliitwa Marko. Kuna Yohana mwingine ambaye aliitwa Marko. Huyo ndiye aliyeandika Injili ya Marko. Ile Injili ya Marko, kama unaona Marko yule ambaye aliandika anaitwa tena Yohana. Tuko pamoja? Na ukitaka kudhibitisha hilo, usome Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 12. Yohana wa tano, Yohana huyo aliitwa ndugu ya kuhani mkuu ambaye alikuwa mtu wa ukoo wa kuhani mkuu Anasi. Huyu pia aliitwa Yohana. Limeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 4:6. Utakuta pia Yohana mwingine wa tano. Lakini pia tunashuka ili tukomboe muda tuingie kwenye somo letu. Hapa ninakwenda kujibu swali. Na huu ndio ukweli kuhusu habari za majina ya hawa Mayohana ndani ya Biblia. Walimu wengi wanaeleza tofauti sana kuhusu habari za hao Yohana na vitabu vitatu kama viliandikwa na nani. Injili ya Yohana, nyaraka tatu za Yohana na Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo jibu ni kwamba inazaniwa kuwa vitabu hivyo viliandikwa na mtu mmoja kufuatana na mfanano wa maandishi, aidha staili za utungaji ujumbe na nyaraka alizoziandika. Kwa hiyo hivi vitabu vyote kuanzia Yohana Injili, nyaraka tatu, ina maana Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu na Ufunuo wa Yohana, vinakisiwa viliandikwa na mtu huyu mmoja, na aliyeandika hivyo vitabu ni Mtume Yohana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na aliyepata ufunuo wa Yohana sio Yohana Mbatizaji. Tuko pamoja? Aliyefunuliwa ule ufunuo wa kitabu cha Ufunuo sio Yohana Mbatizaji, ni huyu huyu Mtume Yohana. Haleluya. Haleluya. Lakini katika historia ya huyu Yohana kuna changamoto ambayo inachanganya watu, kwa sababu wakati huyu Yohana mtume hajakuwa mtume wa Yesu, alitangulia kuwa mtume wa Yohana Mbatizaji. Tuko pamoja? Sasa wakati Yesu alipokuwa akitembea wakakutana na Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana Mbatizaji akashuhudia wale wa mitume wake ya kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Sasa watu wakasema ya kwamba kama huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayesubiriwa, kwa nini mimi niendelee kushikamana na huyu wakati huyu anashuhudia huyu ndiye? Ndiyo mwanzo wa Yohana mtume kutoka kwa Yohana Mbatizaji na kuwa mfuasi wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kwa hiyo alitaka apate habari ya undani, sio ile ya kusikia. Kama huyu ndiye Kristo, nitakaa naye, nitatembea naye, nione. Na ndio maana utakuta kitabu cha Injili ya Yohana kimeandikwa sana kiutaalamu kuhusu habari za Yesu. Alikutaniwa kwanza ni mtume, alikutaniwa kwanza ameshabobea akiwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Okay. Basi tunaenda. Yohana Mbatizaji ni tofauti na mtume Yohana, kwani mtume Yohana ni mtoto wa Zebedayo. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 2. Na Yohana Mbatizaji ni mtoto wa kuhani Zekaria na mama yake Elizabeti. Imeandikwa kwenye vitabu hivi Marko sura ya kwanza mstari wa 4, pia utasoma Luka sura ya kwanza mstari wa 57 hadi 60. Tunataka kusema ya kwamba Yohana Mbatizaji hakukuwa mwanafunzi wa Yesu. Yohana Mbatizaji hakukuwa mwanafunzi wa Yesu. Hapana. Lakini Yohana mtume alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Yohana Mbatizaji ndiye aliyemtangulia Yesu. Tuko pamoja kanisa? Sijasikia ndio. Tuko pamoja kanisa? Kwa hiyo unaposoma Matendo ya Mitume sura ile ya 11 mstari wa kwanza hadi 15, hapo utapata habari halisi ya historia la hawa wa mitume. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua habari ya Yohana Mbatizaji kwa undani zaidi, basi soma andiko la Luka sura ile ya kwanza mstari wa 76 hadi 80. Pia unaweza kusoma Marko sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi 11. Pia unaweza kusoma Luka sura ile ya kwanza mstari wa 13 kwa 17. Haleluya. Nataka pia niache ninatoa hili dugudugu kwa sababu kuna hali ya maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza sana kuhusu habari ya Mtume Yohana. Pia hapa nitasoma kwa haraka haraka, lakini hizi syllabus zote nitawatumia. Mtume Yohana baba yake alifahamika kwa majina ya Zebedayo. Hii sasa ni historia ya Mtume Yohana mpaka alivyofikia kuandika vile vitabu vitatu ili vikuondoe dugudugu. Tuko pamoja kanisa? Mtume Yohana baba yake alifahamika kwa majina ya Zebedayo na mama yake aliitwa Salome. Mama yake aliitwa Salome, baba yake aliitwa Zebedayo. Salome alikuwa ni ndugu wa kunyonya wa Maria mama yake Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo kulikuwa na undugu wa karibu kati ya Bwana Yesu na Yohana. Pia Yohana alikuwa ni ndugu wa kunyonya wa mtume Yakobo. Na fani yao ni kama ile fani ya Petro, walikuwa wote ni wavuvi. Alikuwa ni mtume mwenye umri mdogo kuliko mitume wengine wote. Inasadikika alikuwa na umri wa miaka 25 alipokuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hivi akiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, mara baada ya kitabu cha Matendo ya Mitume katika sura ile ya 28, Mtume Yohana alikwenda kufanya kazi ya Mungu huko Efeso, katika nchi ya Uturuki wa sasa. Wewe ukisikia Efeso ndio Uturuki sasa. Tirki ndio Efeso ndani ya Biblia. Okay. Katika kipindi hiki cha pili cha mateso ya kanisa, Kaisari Domitiano Alianza kutesa kanisa na mpaka mwaka wa 95 BK. BK ina maana baada ya Kristo. Ukisoma Biblia mahali popote ambapo wanaandika BK ina maana ni baada ya Kristo. Na ukikuta ndani ya Biblia wanaandika KK ina maana kabla ya Kristo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnaanza kulala eh? Okay. Kwa hiyo wakati wa mateso ya pili ya kanisa, mara ya kupitia yale mateso ya kwanza kabisa ya Kaisari Nero. Kaisari Nero alitesa kanisa sana, lakini pia huyo Kaisari mwingine alitesa zaidi kuliko Kaisari Nero. Tuko pamoja kanisa? Ambaye aliwaua Mtume Petro na Mtume Paulo na watakatifu wengine wengi. Mitume wengi walikuwa wamekwisha kufa vilivyosababishwa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo wakikuuliza swali, ni Kaisari nani aliyeua mitume wengi, itatokea kuchallenge, uanze kujifunza. Ni Kaisari nani? Nero. Kaisari nani? Yeah, ndiye aliyeua mitume wengi wa Bwana Yesu Kristo. Mtume Yohana akiwa Asia ndogo alifanyiwa majaribio ya kuuawa na Kaisari Domitiani. Lakini Mungu alimlinda na kifo hakikuweza kumshinda. Majaribio machache kati ya mengi ambayo wanahistoria wanayathibitisha ni pamoja na kuchemushwa na kutumbukizwa kwenye pipa la mafuta yanayochemuka, lakini alitoka akiwa mzima. Tuko pamoja kanisa? Baada ya jaribio hilo kushindikana, aliamua kumkata kichwa, ambacho hata hivyo kichwa cha Yohana kiligoma kukatika. Huyu jamaa tumemtumbukiza ndani ya mafuta, yani maana walikonga moto, wakaweka pipa ya mafuta ikachemuka, 100 degrees Celsius. Wakamchukua mzima mzima wakamweka ndani ya lile pipa la mafuta, akatoka, wala hata nguo haikuwa na dosa. Akasema kama mafuta imefeli, kinachohitajika hapa ni kukata kichwa, sio kuchinja. Wakaweka kichwa chake kwenye gogo, upanga ukaletwa, mai ikashindikana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Haya ni majaribio ambayo huyu mtume alipitia. Pia baada ya kujaribu hilo jaribio lingine, wakasema kama hivi vimeshindikana tutamchoma. Wakachukua nyasi wakamfunga mwili wote, wakamvalisha nyasi, afu wakawasha moto, nyasi zikawaka zikaungua zote, wala nguo yake haikungua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa homme blindé. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa baada ya hili jaribio kushindikana, akasema tumefanya jaribio zote za kumuua huyu ambaye anafanyiwa hivi sio Yohana yule ambaye ameandika huu kitabu cha Ufunuo, ni mtume Yohana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa baada ya kufanyiwa hizo jaribio zote, wakasema huyu jamaa tumpeleke kwenye kisima cha Patmos. Kisima cha Patmos Kulikuwa baridi, barafu ile ya kuganda, ina maana kulikuwa baridi kuzidi ile ya Alaska. Na wakasema ya kwamba tukimweka katika hiki kisima cha Patmos kwa hali ya hewa atakufa. Na pili, hakuna mtu ambaye atafika hapa kuletea chakula, kwa njaa atakufa. Ile baridi ile na ile njaa ikaniletea ufunuo. Ndio huo ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo walifikiri wanaenda kumtesa, kumbe wanakwenda kumpatia nini? Ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kile kisiwa cha Patmos ndipo Yohana alipokea sasa ufunuo wa Yohana. Njaa inampiga, Mungu wa miujiza anatuma kunguru vibombobombo, vinaingia ndani ya soko, vinachukua mikate, vinampelekea chakula. Haleluya, haleluya. Na hapo pia pana utata kwa wanaelimu. Kwa uandishi wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kuna walimu wanasema ya kwamba Yohana aliandika hiki kitabu akiwa Patmos. Lakini maswali yanajiuliza, kule Patmos alipataje bike na karatasi wakati alikuwa peke yake na alitupwa kule kwa mateso? Wanaelimu wanasema kwamba alikuja kuandika hiki kitabu akiwa wapi? Efeso. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hata na mimi sina majibu kama alikiandikia wapi, kwa sababu wanaelimu wenyewe wamerumbana. Kwa hiyo hakuna uhakika kwamba aliandika akiwa Patmos, lakini inathibitishwa alipokea ufunuo akiwa Patmos. Aandike akiwa Patmos, aandike akiwa Efeso, mradi ujumbe ufike. Lakini wanaelimu wanautata hapo. Mmoja wanasema aliandika akiwa Patmos, wengine wanasema hapana, Patmos alipata ufunuo tu, lakini uandishi alikuja kukamilisha akiwa wapi? Efeso. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja kanisa. Kwa hiyo mambo mengine niishie hapo, naamini kwa swali sijue kama nimejibu. Okay, ninashukuru kwa sababu aliyeuliza swali ameridhika. Kwa hiyo nitatuma hizi somo ili uendelee kujifunza. Lakini pia kuna swali ambaye niliona aliyeuliza Jumapili iliyopita, alienda na madukuduku, ambaye aliuliza kuhusu je, Yohana Mbatizaji ndiye Eliya tena? Lakini nitakupa maandiko tu, sitachambua. Pia nimekuandalia syllabus, nitakutumia ikusaidie upate vizuri kujua historia ya Eliya na Yohana Mbatizaji. Jina la Bwana libarikiwe. Swali liko hivi: je, Yohana Mbatizaji ndiye Eliya tena? Ili kujua kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Eliya, hapa nitaenda haraka haraka ili nikomboe muda. Soma Malaki sura ya 4 mstari wa 4 kwa 6 inasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyoiamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, maana amri na hukumu angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo Malaki anatabiri ya kwamba Eliya atakuja. Sawa? Na lengo la Eliya kuja, atakuja ili kubadilisha mioyo yote ya watu ambao wamemwasi Mungu wapate kumkubali Mungu. Sasa swali bado ingali pale pale. Eliya atakuja. Alikujaje huyo Eliya? Si ndio hivyo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa Mungu anadai kuwa atamrudisha tena Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana Na kazi ya Eliya ni kugeuza mioyo ya watoto ielekee baba zao na mioyo ya baba ielekee watoto wao. Lakini Mungu akasema atamleta Eliya kabla ya siku ya Bwana iliyo kuu na ya kutisha. Tunaposoma Yohana Injili sura ile ya kwanza mstari wa 6 inasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Tuko pamoja kanisa? Mpaka hivyo maswali yangali pale pale, haijatoka. Tunaendelea mpaka tujue ya kwamba ni kweli Yohana ndiye Eliya. Ameshatabiriwa kwamba atatumwa kwenye Malaki, lakini hapa ametumwa Yohana. Maswali yangali pale pale. Yohana hapa unapata kuona kuwa Mungu alisema atamrudisha Eliya, lakini hapa tunaona Mungu kaleta Yohana. Ikawa wasiwasi kwa watu wengi, mpaka wakatuma watu kuja kumuoji Yohana Mbatizaji. Mungu alisema atatuma Eliya, huyo ambaye amekuja ni Yohana. Sasa watu wakawa na maswali, ili tupate uhakika, walituma watu waende kumuuliza yeye Yohana mwenyewe aseme kuwa yeye ni nani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Soma Yohana Injili sura ile ya kwanza mstari wa 19. Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa 19 inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Wanamuuliza ile ile swali ambayo mtumishi aliuliza. Kama wewe sio Kristo, amekana yeye sio Kristo. Sasa mawazo wao wakafikiri, kama yeye sio Kristo, ina maana yeye atakuwa ni Eliya. Wakamuuliza, kama wewe si Kristo, u nani wewe? Yaani wewe ni Eliya? Akasema mimi siye. Akakataa yeye sio Eliya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe u nani? Au wewe u nabii yule? Akajibu la. Wakamuuliza, sasa wewe ni nani? Wewe ni nabii? Hata kusema yeye ni nabii tena akakataa ya kwamba la, hayuko nabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi wakamwambia, u nani? Tupate majibu. Wale waliotupeleka wanenaje juu ya nafsi yako? Kama wewe si Eliya, kama wewe sio Kristo, na wewe sio nabii. Sasa kuna watu wametutuma ili tuje tukuulize, tudhibitishe, tuambie wewe mwenyewe wajishuhudia kuwa wewe ni nani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anaweza kujisahau jinsi alivyo. Lakini Yohana akasema hivi, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sauti ya mtu aliaye nyikani sio jina la mtu. Wao wanamuuliza jina lake, wewe ni nani? Sasa kwa nini? Kwa ile swali ambayo mtumishi ameuliza, pia ilikuwa dugudugu hata kwa taifa lile la Israeli. Ndio maana walituma watu wajue kweli huyu ndiye Yohana Mbatizaji, aidha huyu Yohana Mbatizaji ndiye Eliya. Lakini akakana, yeye sio nabii, yeye sio Eliya, yeye sio Kristo. Akasema yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani. Maswali yakabaki pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen. Kwa nini sasa swali?
Kwa nini Yohana ajibu ya kwamba yeye siyo Kristo, yeye siyo Eliya wala siyo nabii? Tuko pamoja. Hapa Yohana amekataa kuwa yeye si Eliya, ila ukiendelea kusoma hapo walimuuliza, mbona basi wabatiza kama wewe si Kristo wala Eliya? Kama wewe sio Kristo na wewe sio Eliya, sasa kwa nini unabatiza? Haleluya. Hapo utaona kumbe kazi ya kubatiza ilikuwa ya wawili wawili tu, yaani Yesu Kristo na nabii Eliya. Sasa huyu Yohana kwa nini anabatiza wakati yeye amekataa kuwa si Kristo wala Eliya? Kwa nini alikuwa anabatiza? Halo. Hizi ndizo pasua kichwa katika swala nzima la kufundisha. Yohana amekataa sio Eliya na sio Kristo. Naweza nikaeleza hivi, Yohana alipoona watu wanakuja kumuuliza, alijua hawa watu hawajaja kwa wema. Hiyo ni sababu ya Yohana kuwa na maswali ya kukwepa kwepa. Hata Yesu kuna vipindi walimuuliza, wewe ndiye Kristo, wewe wasema. Wewe ndiye Kristo, wewe wasema. Kuna wakati walikuja kumuuliza Yesu, wanampiga swali, anasema na mimi nitawaulizeni. Mkishindwa kunijibu na mimi sitawajibu. Sasa sisi tunapeleka kujibu kila swali. Utakwenda kujibu swali la mtego na unakunasa mara moja. Yohana alitambua watu hawajaja kwa wema. Haleluya. Akaona wamekuja kwa shari. Sasa nikijibu mimi ni Eliya, wataniua. Nikijibu mimi ni Yohana Mbatizaji, wataniua. Akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo Yohana alijua ya kwamba hawa watu wamekuja kwa shari kumuuliza swali za mitego. Tunakwenda kwenye ufafanuzi. Yohana alipoona hawa watu wanakuja kumuuliza, alijua hawajaja kwa wema, kwani sababu iliyomfanya Eliya apae mbinguni ni kuogopa kufa. Kama yeye Eliya alipaa kwenda mbinguni, sio kwamba alipaa kwenda mbinguni kwa furaha. Eliya alipaa kwenda mbinguni kwa kuogopa kufa. Wakati Eliya alipowaita wale manabii wa Baali 450, akasema ya kwamba mtabiri ili aonekane ni yupi Mungu wa kweli katika Israeli. Katika enzi zile manabii wote ambao walikuwa wanamtumikia Mungu wa haki na kweli walikufa. Walikuwa yani wakimjua walikuwa wanachinja. Akasalia Eliya peke yake. Sasa Eliya akasema hivi, ninyi wafalme mumeamini ya kwamba hawa manabii hawa wanawatabiria yaliyo ya kweli, lakini wanawadanganya. Hawa ni manabii wa Baali, manabii feki. Tuko pamoja kanisa? Ndipo Eliya akaomba ule mtihani yule wa ndama yuko kwenye madhabahu, moto waombe. Nilishahubiri hivi, sitarudia tena. Sio tunarudia rudia kitu kimoja. Wakaomba Mungu wao na wakashindwa kupata jibu. Eliya akaomba, moto ukashuka ukateketeza madhabahu na kila kitu. Lakini baada ya hapo kuna hatua iliyokuwa tishio kwa Eliya. Eliya baada ya kuona wale manabii wa Baali wamefeli, yeye ameshinda. Eliya alipata hasira. Alikwenda kuwaua wote wale manabii wa Baali. Wale manabii 450 aliwapeleka sehemu akawaua wote. Sasa wale manabii walikuwa wanaaminika. Unaona? Unajua watu wanapenda utapeli. Hata wakutapeli na unapata hapo faida, si unaona kama anawatapeli ninyi lakini mimi najipatia yangu, unaendelea na hiyo business. Sasa wale watu walikuwa wanaona kwamba walikuwa wana faida kwa wale manabii wa Baali. Sasa huku Eliya baada ya kuona wamefeli, akasema nitajilipizia kisasi. Vile mlivyoua manabii wote wa Bwana, leo nitawaua wote. Na akaua wote. Taarifa ikaenda kwa mfalme ya kwamba Eliya ameua wale manabii wote. Yezebeli akasikia ile taarifa.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yezebeli aliposikia ile taarifa akasema hivi, kama Eliya amefanya hivyo, leo hii hakutakucha sitapata roho ya Eliya. Eliya aliposikia Yezebeli anamkania, akasema ama yangu ama yake. Eliya akatimua mbio, Eliya akakimbia. Tuko pamoja. Alipokimbia akasema hivi, Mungu, kwa hii style ambao watu wanaua manabii wako haoni kama inaleta aibu? Nimesalia peke yangu na mimi nimejilipizia kisasi, lakini Yezebeli amenikania aniue. Kuliko kufa kifo cha aibu, bora nipae mzima mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Eliya akamwambia Mungu, Mungu akanyamaza. Halo. Ninaongea kwa haraka haraka, lakini nitawatumia pia syllabus. Kwani kila na maandiko yako hapa. Ukitaka kusoma Yezebeli alitafuta Eliya ilikuwa hapa, alishinda wale manabii wa Baali iko hapa, hivyo. Kwa hiyo mimi ninaenda haraka haraka kwa kukomboa muda. Kwa hiyo Eliya akaenda akatembea siku nzima kwa mguu, anajielekeza. Alipofika amechoka, akalala tumbo chini, akasema sitakula, sitakunywa, bora Mungu aje kunichukua. Yaani hivi nimelala na nife tu nisiamuke. Akalala. Mungu akaona Eliya anakuwa na mawazo mengi, akatuma malaika. Biblia inasema kwamba wale malaika walikuja wana mkate mmoja na chupa la maji. Sijue ni maji ya Fiesta, ya Kroger au maji ya wapi, lakini Biblia inasema alileta chupa la maji na mkate. Sasa akamwamusha, akamtikisa Eliya, akasema mbona umelala? Eliya akajibu malaika, nina hasira na wivu ya kazi ya Bwana, na ndio maana nimeona uovu ambao unatendeka katika Israeli, watu hao wamemuasi Mungu kiasi kikubwa, nami nikajilipizia kisasi kwa ajili yako, nami sioni umuhimu wa kuishi, ni bora nife kuliko kuishi. Malaika akasema hapana, bado una kazi, safari ni ndefu, chukua mkate ule na maji unywe, wewe endelea na safari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eliya akala ule mkate akanywa na yale maji, safari ikaendelea. Alipoendelea yeye anaona kwamba hana raha tena ya kuishi tena, akalala vile vile, tumbo chini. Hapa mara hiyo sitoki, ninakufa. Malaika yule yule akaja akamwambia maneno yale yale, akampa chakula kile kile kile, akamwambia safari inaendelea. Sasa Mungu akamwambia kwamba ninataka nizungumuze na wewe, nenda kwenye mlima. Haleluya. Eliya akaelekea kwenye mlima. Alipofika kwenye ule mlima sasa, Eliya anaahidiwa na Mungu ya kwamba kwenye ule mlima Mungu atajitokeza ili aseme naye ana kwa ana. Eliya akakaa anasubiri Mungu aje. Kitu cha kwanza kilichotokea ulikuwa ni upepo wa mbisho kabisa. Upepo ulikuwa wa kasi, upepo ambao unaangusha milima. Unaona ni upepo wa kiasi gani? Milima inaanguka, mawe yanafurushwa na ule upepo. Lakini Biblia inasema kwamba ndani ya ule upepo Mungu hakukuwepo. Halo. Eliya akafikiri ndani ya huo upepo Mungu atajitokeza tu pof na amuone, lakini ndani ya upepo Mungu hakukuwemo. Tetemeko la ardhi likatokea. Tetemeko la ardhi, miamba ikapasuka, milima ikabomoka. Katika lilo tetemeko la ardhi Mungu tena hakukuwepo. Huyu Mungu naye ana vituko. Eliya anaendelea kukaza tu roho. Kukatokea moto. Moto. Eliya akafikiri ndani ya ule moto ndo Mungu anakuja. Moto nao ukapita ndani ya ule moto. Haleluya. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba msiamini kila roho, bali zijaribuni kama zinatokana na Mungu hizo roho. Vile vitu vyote ambavyo waliviona, ndio maana watu wengi imani lao linaamini miujiza, lakini Mungu hayuko kwenye miujiza. Haleluya. Mungu yuko kwenye neno.
Mungu anakaa kwenye neno na yeye mwenyewe ndiye neno. Ndio maana Daudi baada ya kugundua kwamba kuwa na neno la Mungu inatosha, akasema moyoni mwangu naliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi tena. Tena kwenye Zaburi akasema ya kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo hilo ndilo nitakalolifuata siku zote za maisha yangu, nikae nyumbani mwa Bwana niutafakari uzuri wake siku zote. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Taka sana neno la Mungu. Neno la Mungu likiishi ndani yako, utaona matendo makuu ya Mungu, utaona miujiza ya Mungu, utaona jinsi Mungu anavyojifunua, utaona jinsi Mungu anavyojidhihirisha kwa ajili ya watumishi wake kupitia neno, sio maombi, sio miujiza. Milima ilipasuka, miamba ilipasuka, lakini Mungu hakukuwepo. Tunaweza tukaponya wagonjwa na hatuna Mungu. Tunaweza tukaimba watu wanajazwa na hapo hatuna Mungu. Haleluya! Lakini sauti ya upole, ile sauti ambayo unaisikia tupu, ndiyo sauti ya Mungu. Ile sauti ambayo inakwambia nenda kwenye ibada na ujitakase, ndiyo sauti ya Mungu. Ndio maana nimewauliza swali, katika miujiza yote ambayo uliwahi kuona, uliwahi kusikia na unayoijua, ni muujiza upi ulio mkuu katikati ya miujiza yote? Jibu ni mwenye dhambi mmoja kuokoka. Ndiyo muujiza ulio mkuu mbele za Mungu. Ina maana mtu mwenye dhambi akiokoka, mbinguni kuna kuwaka sherehe. Haleluya! Mbinguni hakuna sherehe kwa sababu unafukuza pepo. Mbinguni hakuna sherehe kwa sababu viwete wanatembea. Mbinguni hakuna sherehe kwa sababu visiwi wanasikia. Mbinguni hakuna sherehe kwa sababu tumeimba sana. Mbinguni kuna sherehe ikiwa kazi ambayo tunaifanya inaleta matunda ya kuokoa watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuimbe ili watu waokoke. Tusiimbe ili tusifike. Tuombe ili watu waokoke. Kwenye maombi tuwe na neno la kuokoa watu, sio kuombea magonjwa, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wokovu ufikie ulimwengu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu na likae kwa uwingi ndani yenu. Likikaa kwa uwingi ndani yetu, tutakuwa na maombi ya mzuri, tutakuwa na nyimbo za mzuri, tutakuwa na huduma za mzuri. Yesu alimshinda shetani sio kwa maombi, ni kwa neno. Jina la Bwana libarikiwe. Amefunga siku 40 usiku na mchana, hali wala hanywi. Yale maombi hayakumzuia shetani. Usifikiri kwamba maombi yanaweza kumzuia shetani, kwamba ninaomba shetani hatafika hapa. Kumbuka Yesu ni Mungu. Pamoja na kufunga, pamoja na Roho Mtakatifu ameshuka ndani yake. Yohana alishuhudia akiona Roho Mtakatifu anashuka juu yake kama ua. Na baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, hiyo Roho akampeleka nyikani. Ina maana Yesu alikwenda nyikani amejawa na Roho Mtakatifu. Pamoja na kuwa na nguvu za Mungu ndani yake, haikumzuia shetani asimkaribie. Shetani alifika na akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, geuza ile jiwe liwe mkate. Kwa hiyo shetani anachokiangalia sisi tukiwa na neno ndani yetu, anashindwa kutafuta ni nafasi gani atapenya ili akujaribu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anachokitumia ni madhaifu. Alichokiona kwamba huyu jamaa hana dhambi, huyu jamaa ana nguvu za Mungu, lakini udhaifu alionao Yesu ni njaa. Kwa hiyo nikipitia kwa njia ya njaa nitamuweza. Ndipo akaja, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, geuza ili jiwe liwe mkate. Naamini kama angekuwa wewe ungejionyesha, sasa mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alijua ni mwana wa Mungu, atajua leo kama mimi ndiye mwana wa Mungu. Wewe jiwe geuka mkate. Angeingia tayari kwenye mtego. Lakini Yesu akajua, kwa sababu alikuwa na neno ndani yake, akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa nini? Ila kwa nini? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Neno. Shetani huyo huyo akampeleka Yesu kwenye kinara, akampeleka kwenye kilima kirefu, akamwonyesha nchi zote, falme zote na milki zote za dunia. Akasema hivi vyote hivi ambavyo nimekuonyesha nimepewa, Nimepewa. Unaona mtu akiwa manager tu kwa company anavimba. Sasa yeye anaambiwa kwamba hii nchi yote na vyote vyote unavyoviona, leader tu mkampani anatembea anavimba. Sasa Yesu anaambiwa hivi vyote nitakupatia. Kama ni wewe ungemsaliti ile siku. Yesu alijibuje? Imeandikwa tena. Ameenda tena kwa neno. Umwabudu nani? Mungu mmoja tu, Mungu mmoja. Kama hauna neno la Mungu, jaribu kidogo naenda. Anapelekwa hivyo, lakini jua yuko kwenye maombi, tena anafunga. Na Roho Mtakatifu yuko juu yake, lakini shetani anampeleka. Haleluya. Haleluya. Baadaye akampandisha tena kwenye hekalu. Sasa akamwambia imeandikwa, ujitupe chini, Mungu ataagiza malaika zake wakulinde, usije ukajikwaa mguu wako katika nini? Jiwe. Mungu sasa akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Yesu sasa akamwonyesha, ona huyu dogo, nilikupatia maoso. Ulinichezea safari ya kwanza ukaniambia miliki utanipatia. Mara ya pili unasema ya kwamba nikuinamie. Sasa mara ya tatu nataka ujue kama mimi ni nani. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Akamuonyesha kwamba mimi unayeongea naye ndiye Mungu. Na kupitia hiyo hiyo kauli shetani akafanya nini? Akamwacha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtumikie Mungu nao utaona matendo makuu, na Bwana atubariki. Amen.
Kuna swali.